Huyu hapa ni msanii LINEX ambaye amekuja mtandaoni bana na kuposti kuweka ujumbe mzito kwa ajili ya watu ambao wamekuwa wakiibuka na kuanza kutembea na mabodyguard, yani kwamba wao ni watu maarufu, yani watu mashuhuri, lakini pia akawaambia na media pamoja na watu mbalimbali ambao wamekuwa wakiwapa nafasi watu wa namna hiyo, kitu ambacho kwake ameona kama kinatoa hakiwapi heshima wale ambao wamefanya vitu kwenye industry ama kwenye mitaa yao ama kwenye nchi yao kupitia sanaa zao. LINEX aliposti akaandika, nchi imekuwa na watu mashuhuri hadi wengine hatuwajui, ila tukikutana nao tunashangaa wako na ulinzi mkali na hatujui ni watu mashuhuri kupitia nini. Lol, too much superstars. Alafu akaendelea akaandika pale chini akasema, watu mashuhuri kwema jamani, mnapiga presi lini? Presi zitatutoa roho mwaka huu. Umeona kama ameweka emoji za kucheka hivi. Sasa mdau tuko naye hapa kwenye line ya simu ambapo anatuthimulia na kutueleza kuhusiana na watu hawa, anamlenga nani ambaye amemuona mtandaoni, ambaye hadizevu yale ambayo anayafanya kama kutembea na mabodyguard pamoja na vitu vingine. Tumekutana nao wapi wewe ama unaona tu mtandaoni?
No, unajua kuna sana kuna vitu unakuwa unaona unashangaa. Kwa mfano mimi kuna mtu namkuta kwenye mtandao anafanya press conference, simjui, lakini naona anafanya press conference na nyuma ana mabouncer, umeelewa? Sioni ni alama gani ameweka kwenye mtaa wake. Unajua sometimes mtu wape respect watu ambao wameweka alama kwenye mitaa yao na taifa kwa ujumla,
Sure.
umeelewa? Kwa sababu itafikia point sasa tutaanza kuhoji hadi vichaa kwa staili hii. Alafu unaweza ukaenda sehemu umekuwa invited somewhere, unakwenda sehemu unakuta labda VIP. Mimi ndio maana I don't go, sometimes ninaweza nikainvitiwa sehemu na nisiende, kwa sababu imekuwa ni kama unaenda, yani artist mkubwa unaenda pale kama unaenda kujidhalilisha au kudhalilika. Unainvitiwa sehemu unakwenda, kuna VIP ulitengenezewa iko pale, lakini unakuta wamekaa vijana ambao wako na mabouncer na wako na mabodyguard, umjui, hujui anafanya kitu gani, anacheza mpira, anaimba, anaigiza, hujui. Kwa hiyo unalazimika kutafuta sehemu ya kujibanza, kama kuna sehemu ambayo wewe kama mtu ambaye uko invited ulikuwa unatakiwa ukae uchill, uone kile ambacho umeitiwa pale ni kitu gani, kama ni cha kusikiliza, kama ni cha kuangalia, uone. Lakini unajikuta sasa unajibanza, hata kile kilichosababisha umeinvitiwa hauwezi kukifaidi, hauwezi kukiona kwa uzuri kama mtu ambaye ni invited, kwa sababu kuna vijana wamekaa na wako na mabodyguard, kwa hiyo wamejaza lile eneo, sababu kila mtu pale yuko na bodyguard, lakini hauwajui kwamba ni wachezaji wa mpira, ni waigizaji au ni waimbaji. Unanielewa? Yes, hapa tunazungumzia respect ya mtu yote ambaye ameweka alama kwenye mtaa wake na taifa kwa ujumla.
Okay. Kwa maana hiyo
Haijalishi yule mtu ile alama aliiweka mwaka gani. Alama ni alama tu. Ukishafanya tukio kubwa au kitu kikubwa au vitu vikubwa, umenielewa?
Ndio.
Vile vitu vinatakiwa kuendelea kuwa respected, kwa sababu fanya wewe basi, kama uliona ni vitu vilikuwa ni vitu virahisi, jaribu kuvifanya wewe vile alivyofanya labda mtu 2 au 3 au 4 au 5 years ago. Do it today. Na ndio maana Jay-Z kuna mtu alimwambiaga albamu yako sijui ya sasa hivi sio kali kama albamu fulani, akaambia kanunue ile albamu yangu ya mwanzo kwa sababu still inapatikana kwenye platform zote. Kwa hiyo ili waweze kupata heshima watu ambao wameweka alama kwenye mitaa yao na taifa kwa ujumla, tupunguze kuwahoji watu ambao hawajulikani na tuwapunguze kuwapa attention watu ambao hakuna kitu chochote wamefanya isipokuwa ni ucheshi.
Okay. Okay.
Yeah.
Kwa maana hiyo unahisi labda kuna watu ambao wa zamani wamefanya makubwa ikiwemo wewe labda na wengine hawapewi heshima kutokana na hao wengine wapi ambao wamekuwa hawajulikani wamefanya nini ila wanapewa nafasi.
Sijajua media ina promote kitu gani. I don't know. Sijajua hizi nini online TV na baadhi ya media kwa sasa zina promote kitu gani? Zina promote muziki, zina promote sanaa ya uigizaji, zina promote sanaa ya uchongaji, au zina promote watu ambao wanatembea na mabodyguard, wana uwezo wa kuwapigia simu wakafanako. Unamkuta mtu ana mic 300 kwenye meza au mjui ni nani amefanya kitu gani.
Okay.
Unanielewa sijui?
Ndio.
Yeah.
Ili watambulike ifanyike nini? Kwa sababu kuna wengine ambao labda amefanya tukio, amepata kujulikana, ametrend kwa lugha rahisi, anaamua kujisajili, anaingia kwenye sanaa.
Hiyo hivyo ni vitu ambavyo huwezi kuzuia. Kuna vitu havizuiliki. Kuna vitu havizuiliki kama labda kuna mtu kuna kitu kafanya. Either unajua social hii nini social network imetukaribisha na kila mtu, yani imetuweka karibu na kila mtu. Yani you can be close. Unaweza kuwa karibu na mtu yoyote kwa sababu utaona maisha yake, Utaona yuko wapi, atapost hapa location, ataweka juu, unaendelea sina.
Yeah.
Hivyo ni vitu ambavyo havipingiki. Unaweza kuwa hujamfollow mtu, sasa hivi ikakupitia tukio lake ambalo alifanya, tayari umemuona yule mtu. Sasa hivi ni vitu ambavyo havipingiki. Tunazungumzia, je, tunapaswa kuvipromote au tunapaswa kuvifanya kama vichekesho na kuviacha huko kwa mtandaoni, vibakie huko huko, ili tuendelee na maisha ya kupromote vitu ambavyo vina deserve kuwa promoted.
Okay, unahisi ni sahihi mtu kuanza kutembea na mabodyguard akiwa kwenye level ipi ya umaarufu?
What are you doing? Unafanya nini? Una matatizo na nani? Who gonna kill you? Nani atakuua? Tunaishi kwenye nchi huru.
Kujibrand.
Ah, man.
Yeah.
Ah, jamani, Mungu anisaidie vipi?
Eh?
Mnafanya press hivi na washikaji tena, watu mashuhuri. Hawana do.
Labda utoke mwaliko.
Ona, hamjapata mwaliko wa watu mashuhuri.
No. Kwani LINEX
They are there every day, every single day they have an interview, they have a press conference. So, why is it niambia kwamba hujapata mwaliko wa press conference na wale watu mashuhuri wako kila siku wako na press conference na nini? Why?
Ni nani ambao umemuona hadeserve labda? Yaani unaona kwamba
I didn't mention anyone kwa sababu ni kitu kipo ambacho pia nataka kukumbusha labda online TV na media kwa ujumla. Jamani, kuna vijana kibao wanatoa kazi na wanakuwa na vitu ambao wanaweza kaongea au wanakuwa na wimbo ambao ni unaweza kuelimisha jamii, lakini leo anaweza kaitisha press conference asipate waandishi kwenda kumsikiliza, na akawa alikuwa na habari ambayo ni nzuri inahusiana na kazi na vitu kama hivyo, lakini asipate waandishi kwenda kumsikiliza kwa sababu labda hana tukio lolote ambalo amefanya la kuchekesha au ambalo limetrend kwenye mtandao. To balance story.
Yeah.
Yeah. Hatuwakatazi watu mashuhuri kupata press conference. No, hatukatai, lakini to balance story. Mtu pia ambaye na kuna kitu anafanya kwenye mtaa wake au ana alama ameweka kwenye mtaa wake, akiwaita waandishi wa habari, kamsikilizeni ataongea kitu gani. Mkiona kaongea pumba, kwani mnapandisha au mnakuwa mko live pale babu? Si mnamuaji mtu, kuna mtu kaongea kitu blanda, tunamtupa na kupandisha kwenye YouTube yako au kwenye nini, kwenye mtandao wako, tunamtupa.
Okay. Yeah.
Umeelewa? Ndio maana wanasema hivi, ukimwona kuli anaukimbilia mzigo ujue anauweza.
Okay.
Hamna kuli anaweza kakimbilia mzigo ambao hauwezi. Kwa hiyo ukiona kuna mtu amekupigia simu sasa hivi, Ido, bwana mwanangu, mimi nataka interview na wewe, kuna kitu nataka kuongea na kazi yangu 1 2 3 4 5 6 7. Kama ukipata mwanya, ukipata chance, kwa sababu kuna alama ameweka mtaani na tayari ana watu ambao walimshabikia au wanamshabikia, mpe nafasi aongee ambacho anakiongea, anachotaka kuongea na watu wake, then kibalance na wewe. Wewe ni mwandishi tena professional, una balance story yako. Bwana huyu mwamba alichokiongea kina deserve kwenda kwenye mtaa wangu au ni mtupu?
Okay, mara mwisho LINEX kufanya press ilikuwa ni lini na ilikuwa inahusu nini?
Umeelewa? Nilifanya press conference kwa ajili ya Wema kwa Ubaya. Nilikuwa natoa wimbo wangu unaitwa Wema kwa Ubaya. Nakumbuka ni almost 6 years ago ndio nilifanya press conference.
Okay, tofauti na hapo miaka 6 iliyopita.
Sijawahi kufanya press conference. Yeah, that doesn't mean I can do that. Naweza kufanya nikikupigia kwa video kwamba have a press utashinda kuja mzee wangu.
Nakuja mzee wangu.
Yeah. Kwa hiyo sasa tutapunguza thamani ya watu kufuatilia, yaani kufuatilia wanaposikia mtu ana press conference. Tutapunguza ile kwa sababu mtu anapokuwa na press inabidi awe na kitu heavy anaenda kuongea. Huwezi kuwa na press conference unaenda kuongea vitu ganda, vitu vinakuja kuwa vichekesho mtandaoni na ulikuwa na press conference, my friend. How you see this?
Okay.
Yeah.
Basi sawa Mnyamwezi wangu, mimi nikushukuru sana, ngoja tuishi na hii, tutoe ujumbe kwa wote ili waweze kupokea.
Asante, niko na wewe.
Bless brother.